Tajiri wa Moyo TV. Bana, Tajiri wa Moyo mimi nilikuwa namsikia sikia sana, lakini jamaa kama lilivyo jina lake Tajiri wa Moyo, na ndo anamwaga pesa kwa sababu ya kufanya hizi kazi ziwe bora.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, Francis Jumanne mbele za kamera, lakini aliyopo nyuma ya kamera ni SKD Mnyama kama tunavyokwenda kumtambua kwa utamu wake wa kutengeneza video na kuweka kala nzuri katika video zetu. Lakini tupo mbele za Tajiri wa Moyo TV, tumekuletea kipindi kizuri ambacho tupo na watangazaji wetu pia pamoja na mashuta kutoka Sadi TV, na kama nilivyokuambia tokea awali tutakwenda kuwatambulisha, lakini watakwenda kuongea machache kabisa kulingana na kazi yao. Kaka, mambo vipi?
Hapo.
Ya mbavu moja unajulikana sana na umetrendi sana, lakini watu wamoja wanakuita kama vile mwamaji sana. Hiyo swala unapokeaje?
Sema kila mtu na anavyojisikia kumuita mtu, lakini mimi sio mwamaji. Ukiangalia bado ndo nimetoka King Villa pale nikaja Sadi TV. Na ukiangalia kazi zetu hizi, sisi ni kama wachezaji wa mpira. Imagine Kibu Denis ananunuliwa, iweje Mbavu Moyo akose kununuliwa?
Kwa ina maana kwamba kutoka King Villa TV kuja Sadi TV palikuwepo na usajili ambao labda umefanyika.
Uko yani usajili unakosaje hapo? Unakosaje hapo? Na ni kazi ambayo inaingiza mamilioni ya pesa. Lazima usajili uwepo pale na mikataba lazima iwepo, ya kuvunjwa ivunjwe, ya kuanzishwa ianzishwe.
Okay, na kipi kilichokishawishi sana kuingia kutoka Sadi TV na kwenda King Villa, kutoka King Villa na kwenda Sadi TV?
Niseme kweli, hizo taasisi mbili zote ni kubwa sana. Ukiangalia King Villa ni taasisi kubwa, afu ni TV mama hapa nyumbani kwetu. Pia vile vile Sadi TV ni TV kubwa ambayo inafanya vizuri sana hapa nyumbani kwetu. Kwa sio mbaya, ni kama nimetoka Madrid nimekuja Atletico Madrid, unaona?
Okay.
Kwa bado niko pale pale tu. Na nilipokuja kwenyewe pia nafanya makubwa, na wale ambao wananifuatilia kazi zangu naamini wanazidi kuona kazi kubwa. Na mimi hata mashabiki wa Tajiri wa Moyo TV wanaona. Yep. Yeah.
Okay, turejee upande labda wa kulia ambako kuko na tuko pamoja na kaka yetu. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Ya kwa majina?
Naitwa Mastoni.
Okay, baadhi ya watangazaji na washuta wa King Villa baada ya kuhama Sadi TV, kuna tetesi ambazo zimeingia mitaani na kudai kwamba King Villa TV yote imehamia Sadi TV. Kwako hilo swala unalipokeaje?
Ya, hayo ni mambo ya watu. Ya, hayo ni mambo ya watu. Maana ya kama sisi wote tulienda Sadi TV ni kwa sababu ya kule kuna malezi mazuri ya kushinda huko, na ndio maana sisi ya tuliamua tuende kule. Na
Okay, labda watu wangetamani kujua utofauti wa hayo malezi. Upande wa Sadi TV imekaaje pamoja pia na King Villa TV imekaaje?
ya hebu tuongee kwa King Villa. Ya King Villa kuna malezi ambayo yalikuwa kidogo yako hivi, lakini tulivyoenda Sadi malezi yalikuwa ya tunaelewa vizuri ya.
Okay, lakini pia unafanya kazi ya ushuta kwa ajili ya kushuti vipindi. Sasa hivi ni takriban miaka mingapi?
Ya nafikiri miaka miwili.
Okay, labda kwa nini hujaingia kwenye kipengele zaidi sana cha kutangaza mpaka ukawepo umechagua kipengele hicho?
Ya mimi nafikiri mimi kwa upande wangu ili mimi ya iko hivi. Ya, mimi kwa kuingia kwenye kushuti na nisiwe mtangazaji ni kwa sababu ya kila mtu ana kile ambacho anachokipenda yeye mwenyewe, na pia future ya mtu ni kile kitu ambacho ya anachokiota kila siku. Ya mimi kama niliingia kwenye ushuta, ya ndio kitu ambacho mimi kina inspire, ndio kitu ambacho mimi ninachokipenda mimi peke yangu.
Okay, lakini pia kuna baadhi ya watangazaji pia mashuta wapo popote, kama vile tukimwangalia J4G, lakini pia tukija kwa Chance Kivuruge utakuta ni mtu ambaye yupo kwenye kipindi anatangaza vipindi lakini pia anarekodi vipindi. Kwa hiyo wewe kama wewe unachukuliaje hilo swala?
Ya yani ni mtu mwenyewe, ya ni mtu mwenyewe ajisikie. Maana mimi mwenyewe sijajisikia na mimi nimechagua kitu changu kimoja. Yeye kama najisikia kuwa mtangazaji tena pia kuwa shooter, ya ni kwa nafasi yake mwenyewe. Ya, na ni kwa malengo yake binafsi ambayo amejipangia yeye mbeleni hapo. Ya.
Lakini pia labda nirejee kwa kaka, kulingana na swala hilo, wewe kama wewe unapokeaje?
Swala gani hilo kaka?
Ambao labda kuna watu ambao wanajimilikisha mambo yote mawili kwa pamoja. Anachukua nafasi ya ushuta lakini pia anachukua nafasi ya kufanya interview. Kwako wewe unapokeaje?
Mimi naweza kusema baadhi ya watu wanafanya kwa sababu ya tamaa. Unakuta talent yake iko kwenye utangazaji, anataka miliki na ushuta. Mwingine unakuta talent ipo kwenye ushuta, anataka miliki na utangazaji. Wengi wanafanya kwa sababu ya tamaa ya apate pesa nyingi, atengeneze brand kubwa tofauti. No, mbona kina Mbavu Moyo tumetengeneza brand kwa kitu kimoja tu. Na iko pale pale tu. Simamia kitu kimoja na God atakubless kwa kitu kimoja. So mguu mmoja uko bao, mguu mwingine upo kanisani. Kama unasimamia kwenye bia, simamia kwenye bia. Achia wa Sapora, simamia kwenye Sapora, unaona?
Okay, Mbavu Moja, wewe umesemekana kwamba wewe ndo mtangazaji pekee ambao labda wago unaongoza kufanya interview ndefu kwenye mazingira yetu. Hiyo swala wewe kwako unalipokeaje?
Kufanya interview ndefu kwanza kwa mtangazaji ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho watangazaji wanatakiwa wawe attention na kitu kama na hicho, kwa sababu ukiangalia interview haitakiwi iwe yani iwe chini ya dakika 7. Unaona, kwa sababu unatakiwa okoa watch time. Okoa mshahara pale. Unaona, ukitengeneza interview ya dakika nyingi pale mwanangu, unajikuta unaokoa mshahara wa kutosha pale. Hata bosi anakupatia na hongera nyingi sana mwanangu. Bana, vocha hiyo hapo ikakusave. Unajikuta una tabu kutano ya kwenda hapa pale kupunguza punguza visopu. Unakuta bosi anakutoa bana, nenda kwanza bao kacheki kamchepuko fulani kakulala nako leo geto. Unaenda unachukua pale kutokana na kazi unavyofanya vizuri, mambo kama hayo.
Ya, na vipi na watu ambao wanaozungumzia kwamba interview inatakiwa ipo chini ya dakika 15? Ina maana ikipita dakika 15 inawavunja watazamaji moyo wa kutazama, kusema kwamba hii imeshakuwa movie si tena interview. Kwako wewe unapokeaje?
Hapo inatokana sasa na interview yenyewe utakavyoiweka wewe. Maana interview, mimi kama mimi interview yangu naitengenezea kama mazingira kwanza mtazamaji yani kila dakika atakayoifikia atamani kuona mwisho. Yani nataka nione mwisho. Ikifika dakika kadhaa, hapo mbele kuna kitu fulani ambacho bado hakijatokea.
Ya kitamu kinakuja.
Ngoja nisubirie kitamu ambacho kiko hapo mbeleni. So unafika tu unafaa zile interview za ambazo tunasemaga za mikokoto sisi kama sisi.
Yeah.
Na mimi nasikia mnyama anaielewa.
Okay. Okay bana, nimeshukuru kwa muda wenu pia pamoja na mastori ambayo tumekwenda kupiga, lakini pia labda kwako binafsi unaweza kuwa mtangazaji upo ndani ya TV fulani, lakini pia na wewe una account yako ambayo ipo, labda ungechukua nafasi kutangaza.
Ya, hapo mimi ningeshauri mafansi wangu wa mafasi wa Mbavu Moya, mafasi wa Mbavu TV, mafasi wa Sadi TV, mafasi wa Tajiri wa Moyo TV. Bana, Tajiri wa Moyo mimi nilikuwa namsikia sikia sana, lakini jamaa kama lilivyo jina lake Tajiri wa Moyo, na ndo anamwaga pesa kwa sababu ya kufanya hizi kazi ziwe bora.
Yeah, of course.
Unaona? Lakini neno langu leo niwaambie msikose kusubscribe jamani kwa channel yangu. Mimi mwenyewe nina channel hizo mbili. Kuna Mbembe Update 24 Hours. Ile ni channel yangu. Kuna No Stress TV pia ni channel yangu. Na pia nimeajiriwa pale Sadi TV ni channel yangu pia. Na pia hii Tajiri wa Moyo TV usikose kusubscribe. Tusupport vya nyumbani jamani. Unajikuta unakosa kunisupport mimi, unakwenda kusupport bana boy huko. Atakuongezea nini? Siku ukifuata gusa kwenye jeneza lako. No, sisi ndo tukusupport mwanangu. Tusapotiane sisi kwa sisi. Yeah.
Okay, na kwako pia labda unazungumza neno gani kulingana na ile ambayo kaka amezungumza kwa ajili ya kusupport TV yetu?
Ya, yeye mbaba ameongea kizuri na ameongea ya. Mimi kauli yangu ya mwisho ambayo mimi nitaongea, mimi kwa upande wangu, maana hata mimi na TV yangu ambayo mimi nasimamia, pia na account yangu YouTube ya ambayo inaitwa Director Maston, pia kwenye TV yangu inaitwa Leo TV. Ya, pia nawaomba wanisupport kule, ya wasaidie kusubscribe, kulike na comment, pia na support Tajiri wa Moyo TV ya support, maana ni TV kubwa na ya nafikiri ni hicho.
Okay, kwako wewe mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, nilivyokuambia awali mimi ni Francis Jumanne. Swala la msingi ambalo labda ningekusii au ningekuomba usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Goodbye.